Huyu kijana anaitwa nani?
Anaitwa Kine.
Kine. Naomba uniitie huyu kijana na mazungumzo naye.
Nikuitie?
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Jamani, naombeni msinisumbue. Mnavyokuja mara kwa mara mtafanya hata watu wengine waelewe mimi nipo vipi. Kwa hiyo naombeni msije, kumbukeni nipo katika mji wa watu. Kama shida ni damu, hiyo damu itapatikana. Damu itapatikana. Kwa hiyo nadhani hiyo tuimalize kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Twende na moja kichwani, damu itamwagika. Shida si damu, huku kuna sehemu panaitwa Vingunguti. Hiyo ni sehemu ya machinjio. Kwa hiyo nadhani wakishachinja ndio tutakuwa tayari tumemwaga damu, kwa sababu tutakuwa tumechinja. Haya, sawa.
Ndugu zangu, hata kama mtaona naongea, ila mimi siachi kuongea na nyinyi. Yote kwa yote, kwa sababu mama hayupo katika ulimwengu, niliyobaki ni mimi na nimelibeba hili jukumu. Hivi Zoba, wewe ni mkubwa sasa hivi, ni mkubwa, unataka uambiwe na nini? Kila siku ni stori mbaya kwako. Mimi ni dada yako eti, nimekulia toka ukiwa mdogo mpaka hapo unapofika, lakini nashangaa hiyo tabia sijui umeitoa wapi. Kama ingekuwa inawezekana kurudi, ungerudi mama yangu, kaja kuona hii familia ulioniachia. Yaani sitoacha kuongea hata kama iweje, sitoacha nikuambia nyinyi. Ona we Maganga, unaharibikiwa wapi? Wapi unaharibikiwa wewe? Muda wote uko hivyo hivyo, nikiongea unapita kushoto, unapita kulia. Niongee na nini mimi jamani? Umri wako bado mdogo, lakini unaingia kwenye mapombe, tena mapombe ambayo hayastahili hata kunywewa kweli. Jamani, nawaambia kama mtaona nawakwaza basi, lakini mimi haki yangu kuongea. Naongea na nitaongea mpaka siku ya mwisho.
Ngoja na mimi niende ndani, kichwa kinaniuma.
Vipi huko ulipotoka kuna usalama?
Mimi nilikotoka ni salama, japokuwa mihangaiko yetu vijana, si unajua kuna kupata na kukosa. Vipi, nimesikia ukizungumzia Vingunguti, ina maana unapafahamu?
Ndiyo, napafahamu. Mimi sio mgeni wa hili jiji. Nilishawahi kuwa nakaa Dar es Salaam. Baada ya hapo nilienda kijijini kujitafutia maisha ya ukulima. Nilikuwa nakaa Buguruni kwa kakaangu Saidi Maandazi. Kwa hiyo sio mgeni wa jiji.
Unajua kakaangu hakunieleza kuwa kama una ndugu huko. Kwa hiyo nilivyosikia ukizungumza hivyo kidogo kanichanganya.
Vipi kwani haupendi mimi ninavyoishi hapa nyumbani kwenu?
Hapana, sio kwamba mimi sipendi uwepo wako hapa. Unajua kabla hujaja nilikuwa naishi na kakaangu kama ulivyotukuta. Huwa akiondoka katika mishemishe zake anarudi saa 3 saa 4 za usiku. Kwa hiyo nilikuwa nakaa mpweke na hivyo mimi mwenyewe sikuwa sipendi. Kwa hiyo naona wewe kama ulivyokuja hivyo umekuwa faraja yangu. Kidogo nimepata matumaini, mtu ambaye unaweza ukanishauri hili na lile. Kwa hiyo mimi naona uwepo wako hauna tatizo lolote kwangu.
Vipi mjomba? Kumbe upo humu?
Sio nipo humu. Wewe si ndio chanzo cha kunifanya mimi niwe humu. Umenirushia kikoba cha mabati.
Kiukweli mimi nilikuwa naota. Hii kesi nimesingiziwa. Naomba umwambie huyo tu mjomba, nikitoka mimi namuua mimi.
Unamaanisha nini ukisema ulikuwa unaota na unapiga kelele naona kama unaongea na mtu? Unamaanisha nini?
Hawezi kunileta mimi jela kwa kunipa mabangi. Tangia nizaliwe mimi sijalala jela hata siku moja maisha yangu yote. Mjomba ananifanya mimi nachukiwa na watu. Mheshimiwa, nisamee bwana, maana nina machungu moyoni na nikitoka mwambie huyo mjomba mimi nitamuua.
Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu. Sasa kama wewe unajidai unaota, utaota zaidi. Huko huko ndo sero. Pumbavu sana.
Unajua siku zote hizi tunaishi sijawahi kukupa kisa kidogo. Ila leo ngoja nikupe kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa anatoka safari anaenda Zanzibar. Alipofika njiani akaikuta piskali. Akaifata kwenda kujaribu zari. Akamwambia dada mambo, akamjibu shwari. Akamwambia dada, mimi ni mtu hatari, huku wenzangu wanakujaga na gari. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kutoka Tanzania mpaka Zanzibar kwa miguu. Unamjua huyo mtu?
Hapana, simfahamu. Na mi mambo ya muziki yao sifuatilii sana.
Okay, ni msanii mandazi.
Mbona sikia harufu ya udi? Vipi? Umewasha tena?
Kwani mimi na wewe tulikubaliana niwe navutia wapi bangi?
Tulikubaliana wavutia ndani, yani humu mgeto. Lakini sawa, harufu ya udi. Mbona sisikia harufu ya bangi?
Hauwezi kusikia harufu ya bangi kwa sababu tunawasha udi ili harufu ya bangi isisikike huko nje kwa majirani. Naamini hata kwa wewe kama ungekuwa ni askari usingeweza kunikamata kwa sababu unasikia harufu ya udi tupu na harufu ya bangi haisikiki. Hivyo kwa mbili mbili, kwa mbili mbili tunaenda na moja mkononi, kichwani tutaiangusha ama tutaisahau.
Nimeipenda hiyo formula yako. Naomba na mimi unielekeze katika hilo duka ambapo anauza udi, maana harufu yake ni kali, inakata kabisa harufu ya bangi. Kwa hiyo naomba unielekeze hata kama ikitokea siku haupo, ili hata mimi mwenyewe niweze kulihandle hilo swali nikanunue mwenyewe.
Usijali, tutaenda wote kwa sababu huu udi unakata harufu yote ya bangi. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili tunaenda na moja wapi baba?
Kisofa, ili rafiki yako abaki salama na mimi nibaki salama, lazima ipatikane hiyo nguo ya ndani, kwa sababu hivyo vitu ambavyo umevileta vimetibu maradhi mawili tu, bado ana nguvu nyingine anayo. Hiyo nguvu ndiyo kubwa sana kuliko nguvu nyingine yoyote ile. Na hata mimi ningekuwa legelege mpaka sasa hivi nishapoteza maisha, ila kwa sababu na mimi kidogo nina kitu ambacho kinanizuia nisizulike kwa haraka. Kwa ninachokuomba Kisofa, jitahidi, pambana unavyopambana, uipate hiyo nguo yake ya ndani ili nami nirudi kwenye uzima wangu.
Mganga, mimi narudia tena na bado nasema tena, sawa, ya kwamba mimi na yule sasa hivi ni wahasi. Umeona bwana, yeye Somalia, mi Kongo.
Pole sana kakaangu, inaonekana umepitia maumivu sana. Shida nini?
Mguu unaniuma sana, nahisi itakuwa msuli umenishika, maana nashindwa hata kutembea. Naomba unisaidie dada yangu.
Pole kosa, nitakusaidiaje hapo sasa?
Naomba uweze kunipeleka nyumbani, maana hapa nilipo hata kupiga hatua nashindwa. Nisaidie.
Au kai mbali na hapa? Twende basi, nishike mkono wangu.
Yaani Ni vitu viwili tofauti. Umeona bwana? Yaani hatunogi wala tukai chungu kimoja sisi. Sasa mimi nitafanyaje nikaenda kupata nguo yake ndani na ingeje ndani? Ili uingie ndani uchukue kitu cha mtu uwe na mazoea naye. Hapo sasa mganga mimi utakuwa unanichanganya, unanivuruga, sielewi nishike lipi niache lipi. Yaani hapo umeniacha njia panda hadi mwana mwanamkiwa.
Sikia, kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekupa upeo na kipaji cha kuweza kumpa mtu hamasa na akahamasika, inaonekana una uwezo wa kumwelewesha mtu na akaelewa. Sasa mimi nataka yule ukae naye chini vizuri na uzungumze naye. Mimi naamini atakuelewa kwa sababu yeye mwenyewe ana chembe chembe za uelewa.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida. Yaani mganga, ondoa shaka. Mimi nitatafuta njia nyingine, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nipate hiyo nguo ya ndani. Na pole sana. Pole sana mjomba.
Asante.
Kweli mganga umeshikwa. Toka nzule zule kwa waganga. Wallahi we mganga umeshikwa. Tena unayemsaidia ndo amekukamata hivyo, du, mteja wako antia mashaka.
Lakini baba, kwani tusingemuua yule? Maana bila yule asingekukuta yote haya.
Nisikilize mwanangu, siku zote nazi haiwezi kushindana na jiwe, labda kokoto za msoro. Unajua nina maana gani? Haitakiwi kuwa na haraka kwenye jambo hili, na yule maana yangu ya kumwagiza akifanikisha, ina maana sisi kwenye mji kama waganga tutakuwa waganga wakubwa sana, na kama uchawi tutakuwa wachawi wakubwa sana. Hapa ni kumwomba Mungu yeye aweze kukamilisha hilo jambo. Utafurahi kama unavyojuaga, anayekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Iskali. Mvamia waume za watu. Unajua bila shaka kilichokufanya uwe hapa ni nini, si ndio? Hii sura si ngeni kwako. Binti, siku niliyokufuata pale na kukueleza kuwa mimi ni nani kwa huyo mwanaume ambaye wewe unamuona sasa ni wa thamani kwako, ulihisi labda naigiza eh? Tena wewe? Eh? Ulihisi niko kwenye kucheza, si ndio? Oya, mimi nina roho mbaya sana, mikatili sana, hasa mtu anapoingia katika himaya yangu. Sijui unanielewa?
Mdogo wangu nakushukuru sana sana, maana umeweza kufanya hili jambo la maana. Kama tu dada yako hajaweza kuja kunisaidia kunitoa kule ndani, kwa kweli mdogo wangu umejua kunifaa sana sana.
Yaani kaka, kwa kweli ulichokifanya na utu uzima wote huo unaenda kukaa sehemu kama zile, wewe ni kufanya mambo kama hayo kweli? Mimi sijapenda kwa kweli.
Lakini mdogo wangu naomba ujue hili, mimi sio kwamba nimefanya kwa mapenzi yangu, bali yule mjomba wangu Madundo ndio amepita na kikoba akanirushia. Kumbe kile kikoba nauziaga mambo yake. Lakini sasa ndo nikapata kesi mpaka kituoni. Hivi nadhani dada, mimi naweza kuwa kweli nafanya mambo kama hayo?
Sasa labda nikueleze. Ukitaka kusikia? Eh? Yaani ulichokifanya hakitokuwa na hasara kwako tu, bali kuanzia wewe, familia yako mpaka ukoo wako. Unanielewa eh? Yaani unafika mahali uulize hata huyu ni wa nani, unaingia tu unavamia vamia ume za watu kwamba yani wewe ndio mzuri sana, wewe ndio unajua sana mapenzi, si ndio? Unajitia unajifanya wewe ni mpore, unatiatia huruma hapa. Ndio kazi yako kila siku. Unadhani nimekuja hapa kuchekesha? Sasa nisikilize vizuri sana. Yaani kwa usalama wako, ili uendelee kuwa salama, naomba uachane na Moses, kwa sababu hujui ni gharama ngapi nimetumia kwa ajili ya yule mtu. Hujui ni vitu gani nimepoteza kwa yule mtu. Unaelewa eh? Na asilimia kubwa sana katika maisha yake yule mtu. Sasa kama unajitaka, kachukue kile kilichokuwa chako na uondoke mara moja pale kwake, nisikukute, nisije nikasikia upo pale. Tunaelewana?
Oh, basi pole, lakini naamini kwa kule ulipotoka umejifunza kitu, hutaweza tena kuendelea nayo.
Lakini pole kivipi mdogo wangu, wakati yeye ashanitengenezea sumu kali moyoni mwangu. Hakika hii gharama aliyoifanya lazima ilipe, lazima ilipe.
Ah kaka, unavyofanya hivyo unakuwa unakosea. Huwezi ukamind yule tayari ni mtoto wako, mtoto wa dadako tayari ni mtoto wako. Haya, wewe unavyomind hivyo, je, mimi nisingekuja kukutoa? Huwezi ukaweka sumu moyoni.
Hakuna mdogo wangu, yaani basi tu kwa sababu wewe una moyo mzuri, na ndiyo maana nasema mume utakayepata mume hata akiwa hana mali, akija na msafu tu, mimi namuozesha kwa sababu na moyo mzuri sana mdogo wangu.
Mimi ndo niozeshe kwa msafu kweli kaka? Acha matiani.
Basi sawa mdogo wangu, twende.
Haya, twende.
Kusema ukweli, mimi toka nifahamiane na Moses sikuwahi kujua kama ana mwanamke, na hajawahi kuniambia kama ana mwanamke. Laiti ningejua hata nisingethubutu kuwa naye. Naomba tu nisamehe, niache salama, bado nahitaji kuishi na kuahidi hautoniona tena na Moses.
Ni vizuri yaani haya maneno yako yaende akafanyike kwa kweli, sio kwamba uongee kunifurahisha tu mimi hapa. Umenielewa? Umenielewa? Na hiki kilichotokea hapa muda huu, naomba kiwe siri baina yangu mimi na wewe na hawa. Unalisikia wewe? Endapo ukamwambia mtu yeyote yule, awe Moses ama mtu yoyote yule, basi wewe adhabu yako ni kifo pekee. Umenielewa? Ongea na wewe. Oya, fungueni mbuzi.
Nilikuomba msamaha japo sio makosa yangu, nilijivua thamani, hatima uwe waridi wangu, na uzito wa maneno ulitosha kuwa wazi kwenye machozi yangu, na ni kweli ya moyo wangu, na niliziba pengo nikiamini niwe maji nikukoshe hazina yangu, barafu wa moyo wangu. Kumbe penzi fumbo na nimefumbiwa mjinga ng'ombe masikini azae kesho kesho, hukuwaza ukafuata vya kuelea mama, bora iwe si bahati yangu nigaiwe, sio fungu langu nimbaliwe. Tumetoka sawa lakini sio busara kung'ang'ana, bora iwe si bahati yangu nigaiwe, sio fungu langu nimbaliwe tu.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.